Kila mtu ameona robbery yenye King Tizian alifanyiwa. Sasa kwa hii robbery ni sawa King Tizian aliibiwa kulingana na ile video yenye inaonyeshwa. Lakini sasa bado maswali iko mingi pia. King Tizian, bunduki unatolewa, hata utetemeki, hata ukojoi hata kidogo, na hata unajibizana na wao. Mzee wako wa nduthi amesimama, unaachana naye baada majamaa wameenda, unawakimbiza mbio mguu. Umeacha mzee wa nduthi akiwa amesimama pale pale. King Tizian, pale kulingana na simu yenye ulipigia MC Chris kwamba umeibiwa nini nini 1 2, ulikuwa unaenda garage na ulipoingia tu waizi wakakuja. Now the big issue pale ni garage. Hizi statement hazigongani vizuri, haziingiani. Tofauti na hiyo, tukirudi kwa CCTV footage, when now you want to analyze and know that whether this is a normal video imechukuliwa na simu ama na kamera ama hii ingine imechukuliwa na CCTV. Now one, camera angle sana sana, ama camera angle na placement ya CCTV footage inakuwa iko still, it's not moving. Hiyo tunakubaliana na hiyo video yako kwamba it's not moving. It might be a CCTV footage. Sana sana kwa normal camera inakuwaga eye level, utaiona ina follow subjects na pia it's more intentional, sana sana kwa framing. Tukikuja kwa video quality, CCTV zote yani mingi, we can try and check like high-end businesses that are having CCTV na unapataka bado zao they are not smoother kama vile hii yako. Hii you can see like it's not a business, it's a place like ni kama remote, ni kama maesto huko ndani ndani. I don't feel it necessary why someone maybe, lakini iko sawa, unaweza weka such a CCTV footage installation hiyo ya CCTV yenye iko very clear na inachukua mpaka sauti ingine, sijui mpaka mtu akiwa wapi, ina raise some dots na some questions. Tukitoka hapo, siku zote CCTV inafanga ionyeshe these three details. One, iko na date and time stamp. Lazima ionyeshe date na lazima ionyeshe time. Number two, recording indicators, lazima ikuonyeshe kuna kakitu inafanyanga hivi, it's recording. CCTV zote hata ikuwe ni wapi. Number 3, lazima ikuwe na camera ID, kwamba hii ni kamera 1, hii ni kamera 2, hii ni kamera 3, hii ni kamera 5. Before tujibu ya maswali yote ama tujiulize when we are still analyzing this, Rudi kwa hiyo video ya King Tizian, hiyo ya CCTV footage imekuwa released na sister yake It's Maria. Confirm kama hizo details tatu ziko. Inaweza kuwa aliibiwa, inaweza kuwa pia na mchezo wa tauni,